Niguse tena sehemu ya 19. Ilipoishia he. Nilipofungua akaingia. Kitu cha kwanza akapiga busu la kwenye shavu. Akanishika mkono na kunitoa kule chumbani. Akawa ananipeleka nisipopajua. Endelea. Dada. Unanipeleka wapi? Usiogope, tunaenda kulala kile chumba sio hadhi yako, alafu mimi naitwa Aminae. Alinijibu muda huo ameufikia mlango uliokuwa mbele yetu na kuufungu. Tukaingia ndani. Kilikuwa chumba kizuri sana. Karibu, hiki ndiyo chumba changu na hapa ndiyo panafaa ulale wewe, aliongea huku ananivuta kitandani, akinipapasa kifua changu kilichokuwa wazi huku amelegeza macho kimahaba. Ubosi, mimi bado sikuelewi. Eshi, ubosi ni kazini, hapa tupo kitandani, huelewi nini sasa? Mimi nakupenda. Abasi au unataka nini? Aliongea kwa sauti ya kimtego sana. Muda huo amenivuta kifuani kwake, ananishikashika huku ananyonya vichuchu vyangu kifuani kwa ustadi wa hali ya juu. Taratibu nikaanza kushika shika nywele zake. Muda huo bado ananyonya vichuchu vyangu kwa staili kama anavibana kwa lips zake. Tamaa ya kufanya mapenzi ikanipanda kwa kasi. Alipotoka up akanisukuma nikalala kitandani, yeye akaja kwa juu taratibu akanisogezea mdomo wake, tukaanza kubadilishana mate mpaka hapo nikasahau kabisa kuwa yule ni boss wangu. Mikono yake haikutulia wakati tunaendelea kunyonyana lips, huku ndimi zetu zinapishana kila mmoja kwenye mdomo wa wenzake. Yule dada mkono wake aliuingiza kwenye bukta yangu, akawa anashika shika mnara wangu huku anapapasa kipara cha mnara ule kwa kutumia kidole gumba cha mkono wake uliokuwa mlaini ajabu. Nilihisi raha sana, nikawa nafumba macho na kufumbua kutokana na raha nilizokuwa nahisi. Mechi iliisha mimi nikiwa mshindi kutokana na ugumu niliokuwa nao. Tulilala. Kesho nilikuwa wa kwanza kuamka, nikavaa chapu, hata uso sijanawa, nikajisemea nitanawa mbele kwa mbele. Hii ni kutokana na aibu niliyokuwa nayo kuhusu kulala na bosi wangu. Nilifika ofisi na mambo mengine yakaendelea. Mida ya saa 3:03 usiku nikaona ngoja nimcheki Tina, nikatoa simu na kumpigia. Mambo dada angu kipenzi. Nzuri tu, vipi kazini? Huku poa. Wapi saizi dada angu? Nipo mjini na zurula tu. Kabla sijaendelea na stori nilimsikia Tina akiongea upande wa pili. Dani jamani, ui Mungu wangu Dani. Nini Tina, huyo mjinga anakufanyaje? Kwanza upo wapi? Kabla hajajibu chochote simu yake ilikatika na nilipojaribu kuipiga haikupokelewa. Itaendelea he.